Tunakutana pale, na kwa kuwa hamkuwepo basi fahamuni kwamba tunakutana pale. Kwa hiyo alikeni watu kuja pale
Jumapili.
siku ya Jumapili, watu waje wamekula kabisa au wanuie saumu.
Ndio.
Tunaswali wote adhuhuri, tukimaliza adhuhuri shughuli zinaendelea mpaka hapo tutapomalizia. Mwingine? Naam.
Labda shekhe, mimi kwa ushauri, wasialikwe tu wale waliokuwa wanachangia, wale waalikwe, ila tupate na wengine hata ambao hawajachangia, ili wakija wakiona kile kitu wanaweza wakapata hamasa zaidi. Wale tutawashukuru kwa kuchangia, wale wengine tutawakaribisha ili na wao waendelee.
Hiyo ni sawa, hiyo ni B sasa, lakini tuseme kwanza kwa hapa kwanza umuhimu wale ambao wanajua walichokifanya. Tusighafilike na hilo. Yaani hawa wadau wapate taarifa rasmi na hawa wengine waje kupitia matangazo ya nini ya siku za Ijumaa. Maana tukisema tutumie matangazo ya Ijumaa ndio waje, wengine watakuwa hawana labda taarifa, wajisikie yamefanyika, watajisikia unyonge. Kwa hiyo nipitie fursa hii ya kikao hichi kuwaomba viongozi, nafikiri mnawafahamu waliokuwa wadau wa shughuli hii. Kama jinsi mnavyowafahamu, basi hakikisheni mnawapa umuhimu wa kuwaandaa mapema ili siku ile wafike mapema. Tunakuja hoja juu ya hili tuliloliona. Haya mengine nilikuwa naongezea kama kukumbusha tu. Na
Salamu alaikum. Hakika mwenyekiti, nafikiri swala langu si kubwa sana, isipokuwa tu kuwapongeza kabisa msikiti wa kwanza kwa taarifa walioitoa
Msikiti gani?
msikiti Istiqama, taarifa walizozitoa kwa kweli hazina mashaka, zimewekwa wazi, na tunataka misikiti ingine iige hivi kusudi waumini wapate imani kwamba kazi fedha wanazozitoa hazina mushkeli wowote.
Istiqama.
Mwenyekiti, hongera sana imamu na mwenyekiti, hongera sana.
Tunashukuru mzee Haji, tunashukuru mzee Haji, na tunaomba kwamba kwa mawazo yangu au msimamo wa kwetu hapa, hizi harakati tungeomba.